Regarder, c'est pourquoi tunakuta tuko na mafausse couche, tuko na bamorne, kwa sababu huyu jamaa alipigwa vita, kale katoto kalipigwa vita, huyu mtu alipigwa vita, ni mtu tayari. Anniversaire yenye unakuwaka una celebrate sio siku yako, haujui siku yako, unakuya kudunia siku yenye ulikuya, lakini ulianzao kuwa zamani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
C'est pourquoi beaucoup dans la révélation, Dieu est en train de faire quoi? Iko nafanya, iko anakataza, iko na arrêter kitu ambacho kinaitwa anniversaire. Parce que ce n'est pas dans son plan. Parce que tu ne connais pas ton jour. C'est Dieu qui connaît ton jour. Et ta mère connaît les jours où alisikiaka kitu kiko kinacheza mtumbo. Hiyo siku ndio siku yako. Parce que kusudi hiyo mbegu ikale ilipigana vita vikubwa na njoo ukakua. Ça veut dire depuis ton origine ni vita. Na kama hawayakufundisha vile, lazima mimi nikufundishe vile. Depuis huko ulikuwa kosi, depuis ulichukuliwa mtumbo, ulikuwa tayari na vita, na unazaliwa na vita, na unakomala muvita, na saa unazaliwa mara ya pili, vita inakuwa indifféré. Le combat devient indifférent. Mais merci Jésus, parce que ce combat, nous ne cherchons pas la victoire, mais nous combattons ce combat dans la victoire. Nous qui sommes nés de nouveau, nous qui sommes les enfants de Dieu, nous ne combattons pas pour la victoire, mais déjà dans la victoire de Jésus.
Amen.
C'est pourquoi hii vita haiko ya kuogopa, kwa sababu uko na mwenye alishaka kushindia vita, na yeye amekufanya zaidi ya kushinda kwa njia ya imani uliyemkubali ni Bwana na Mwokozi wako.
Eh?
Sisi tunapoongelea juu ya hii vita ni kwa ajili ya kukupa connaissance, haiko juu ya kukuogopesha. Eski unanisikia?
Ndio.
Sasa tunakuya kukufundisha, haiko juu tukuintimide kwamba vita ya shetani ni nguvu, kwamba shetani iko makali, kwamba shetani tuko tunatangaza kwa ajili ya kukujulisha ukuwe na connaissance, ukuwe na kujua, ili wakati unavyopambana na usipambane kwa sababu uko unatarajia ushindi, lakini pamoja na ushindi uonekane hakika kwenye maisha yako.
Come on. Hallelujah.
Kule kwetu kuwa poro ba Protestant tulikuwa tunaambiwa tu ukiamini mambo yote inakuwa shwari, maana yake mbinguni unaenda na basi mambo inakuwa vizuri, maana yake baraka zinakuwa sana, maana yake hakuna vita juu yako, shetani ameshashindwa, Yesu alimaliza yote msalabani. Nilikuambia siku zilizopita kule ya kwamba ile utafsiri ya kusema yote ilimalizika ni mafundisho ya uongo. Yesu hakumaliza, bali alitimiza kazi ya ukombozi kwa ajili ya kwamba na sisi tuanze njia ya ukombozi ili tuendee mpaka umilele. Kule ndio kwenye itamalizika.
Jopa. Amen.
Wahubiri wakasema yote imemalizika, hakuna magonjwa. Nikakuta mhubiri mmoja wakasema waliookoka hawezi gonjwa, aliyeokoka hawezi tembea kwa miguu, hawezi lala njala, hawezi kosa viatu. Hii ni mafundisho ya uongo mtupu.
Mhm.
Yesu ni Mungu mzima na mwana wa Mungu, alisikiaka njala mpaka kalaani muti. Yaani kukosa franga na kukuwa na njala haikufanye kwamba uko mlaaniwa. Ni kipindi tu cha kujaribiwa katika mwendo wako, lakini najua ya kwamba njaa haiwezi sababisha ukuwa mtoto wa Mungu ikuondokee. Njala haiwezi badilisha identite yako kuwa mtoto wa Mungu. Krizi haiwezi fanya usiwe mtoto wa Mungu. Kama kazi haiendelee, haifanikiwe, maana yake uko na laana. Ni uongo mtupu. Yaani watoto wa Mungu wanayo njia ya kupitia ili wafikie malengo yao na Bwana. Sasa injili ya ufalme ni kuambia kwamba ni injili yenye iko na vita. Lazima ujue kusimama pamoja na Mungu katika neno na katika maombi, katika neno na katika maombi, katika neno na katika maombi. Hii vita hauwezi pambana na hauna neno la Mungu, na hauwezi pambana na hauyajua shetani ni nani. Lazima ujue. Tu dois connaître véritablement qui est Satan, qui est le diable. Il est notre ennemi permanent. Hatuna ennemi ule jirani, hapana. Tuko tuna ennemi moja anaitwa Shetani. Adui wako wa maendeleo yako, ya mafanikio yako, si jirani, si familia yako, ni shetani ambaye ametokea kwenye mizizi na misingi ya kule ulitokea, ulizaliwa, ndio kule alikuanzia vita katika misingi ya familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kukuwa riche na kuwa pobre inalingana na kwenye ulitokea. Ni uongo ni kweli? Unawaza mtoto wa Vani anaweza kuwa masikini tu hivi. Baba yake alisha travailler akaweka utajiri, na yeye iko héritier, iko parmi ba bénéficiaire ya travail ya père. Lazima utajiri haiko ya kuwindana nayo, iko anazaliwa, anakomala, anaingizwa na yeye mutajiri. Kama Mungu wako ni tajiri, haina budi ya kutafuta tafuta, bali ujue baba yako ni tajiri. Lakini kwa sababu ulizaliwa na ule baba masikini kabwera, yule mtu wa mizimu na miungu, njoo kwenye tatizo lako linatokea. Ni bongo ni kweli? Unawaza tuko na kuna utajiri wengine hukuzaliwa ndani. Lazima ukiwa umekokoka ujue Yesu Kristo alikuja kuchukua umaskini ya wamasikini ili awaingize kwenye utajiri wa Mungu, ili urithi wao usiwe tena ule urithi ya misingi ya kule kumizimu ya matate yake, bali